Young Africans wameweza kutoa jezi nambari 3 ambayo ni jezi ya away, na no, ni jezi ya third kit, hii inaitwa jezi ya tatu ama jezi ya nyongeza. Kwa hiyo wameweza kutoa jezi zao hizi, na jezi hii ya tatu tukiangalia ni jezi nzuri kweli kweli, jezi ambayo kila mmoja atatamani kuwa nayo. Hii ni jezi nyeusi kama ilivyo ada Young Africans wakitoa jezi nyeusi huwa hawakosei hata kidogo, na hii ni jezi ambayo ni bomba kweli kweli, hata mimi ningependezwa kuwa nayo, kwani ni jezi ambayo itampendeza kila mmoja na kila atakayevaa hakika itamtoa vilivyo. Hii ni jezi namba 3, jezi imetulia sana sana, na kama inavyoonekana ni jezi ambayo ina ushawishi mkubwa hususan katika jamii yetu hii. Na jezi hii kama ilivyo ada Young Africans ni jezi ya nyongeza ama jezi ya tatu. Kwa hiyo itatumika katika michezo ya hapa na pale katika ligi yetu hii ya Tanzania, ambapo wameweza kutoa kwenye mechi ambazo wataweza kuzitumia. Ni third kit hii itaweza kutumika katika mechi kadhaa ambazo Young Africans wataweza kuchagua kutumia jezi hizi. Kwa hiyo ni jezi moja ambayo ni nzuri zaidi, na kama ilivyoada wameweka hapa kama moto hivi ambao unawaka kuonyesha kuwa Young Africans ni timu ambayo ni hatari kabisa na timu ambayo inatisha kama moto. Na hivi basi tuendelee kuangalia jezi hii. Ni jezi ambayo hakika si ya kuikosa wewe kama mwananchi. Je, una maoni gani kuhusiana na jezi hii wewe kama wewe mwananchi? Kwa upande wangu ni bonge moja la jezi bomba sana. Kwa hiyo wewe mwananchi unasemaje kuhusiana na jezi hii? Kwa upande wangu sita sita kuichukua, kwani ni jezi ambayo inafaa kweli kweli na inawaka kweli kweli.